Naitwa Gabriel Masinga, katibu tawala wilaya ya Sumbawanga. Leo 9 Disemba 2024 tumefanya shughuli za kijamii katika maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, kwa zamani tukiita Tanganyika. Na shughuli ambazo tumezifanya, tumefanya usafi katika soko la Laela, tumefanya jogging kidogo, mazoezi ya miili, na tukafika hapa shule ya sekondari ya mkoa ya wasichana ambapo tumepanda miti kwa viongozi wote wa taasisi za umma ambao ziko katika wilaya hii ya Sumbawanga na halmashauri zote mbili, halmashauri ya Sumbawanga DC na halmashauri ya Sumbawanga Manispaa, kwa sababu maadhimisho haya ya kiwilaya tumeyafanyia katika mji huu wa Laela. Na taasisi mbalimbali za umma zimekuwepo, tumekuwepo na watu wa TANESCO, tumekuwepo na watu wa TRA, tumekuwepo na watu wa TFS, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya tawi la Rukwa, yani MUST, waandishi wa habari, NGO, klabu mbalimbali kama Swax Jogging Club na chama tawala na vyama mbalimbali. Kwa hiyo tulichokifanya pale soko la Laela, usafi. Miaka 63 baba wa taifa alizungumza kwamba maadui wa taifa, pamoja na uhuru, lakini bado tunao maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi, umaskini. Usafi tunafukuza magonjwa. Usafi tunakataa kuwa wachafu. Tunakataa tu, sisi tuna uhuru, lazima tujipende. Mtu aliye na uhuru ni mtu nadhifu, ni mtu mwenye afya njema na ni mtu ambaye hawezi kutamani magonjwa kuumwa mara kwa mara. Kwa hiyo ndiyo maana tukafanya usafi kutekeleza maagizo na maelekezo ya viongozi wetu kitaifa juu ya maadhimisho ya siku hii ya uhuru wa Tanzania bara. Lakini pia kwenye mazoezi bado vile vile tunaimarisha afya zetu. Hatuwezi kuwa taifa ambalo ni huru halafu watu wanaumwa wanapelekwa India, wanapelekwa Ujerumani, wanapelekwa South Africa, wanapelekwa kwenye mitishamba kama kikombe cha babu. Nafikiri waandishi wa habari mnakikumbuka kikombe cha babu, wakitangaza Loliondo watu wakateremka huko, wanaacha shughuli. Ili tuwe na afya bora, especially tukuepukana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, lazima tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba, mazoezi ni uchumi, mazoezi na michezo kwa ujumla ni ajira. Kwa hiyo kupitia hilo zoezi fupi tulilofanya, natoa wito kwa wananchi wa Sumbawanga tuendelee kuimarisha afya zetu. Magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kama kisukari, presha, ni magonjwa ambayo hayana dawa na yanaongoza kuua kuliko hata ukimwi. Tuogope sana. Usikae mwezi wiki nzima hufanyi zoezi, hata kutembea. Fanya mazoezi kwa faida yako na familia yako na taifa lako. Lakini pia kwenye kupanda miti, sheria ya mazingira ya mwaka 2004, The Environmental Management Act 2004 inazungumzia, 2002 inazungumzia umuhimu wa kutunza mazingira. Namna mojawapo ambao tunaweza tukatunza mazingira ni afforestation, kupanda miti. Sheria ya misitu 2002, sheria ya mazingira na sheria mbalimbali zinatuzungumzia kutunza mazingira. Ndugu zangu waandishi wa habari na wana Sumbawanga kwa ujumla na Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inayotoa uhuru wa haki ya kuishi, haki ya kuishi inclusive, haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama. Mazingira safi na salama hayapo kama hatupandi miti. Tusipopanda miti tutakufa, kwa sababu sisi tunavuta oxygen kutoka kwenye miti, tunapumua carbon dioxide inaenda kwenye kufyonzwa na miti. Kwa hiyo ina maana kwamba kusipokuwa na miti tunajinyima haki ya kikatiba ya kuishi, tunakiita kiama, tunakiita mwisho wetu wa maisha. Kwa ni lazima tupande miti. Nitoe tu wito kwa Watanzania wenzangu ambao wananisikiliza, tujenge utamaduni wa kupanda miti. Sherehe za uhuru 9 Disemba bado zinaendelea. Kila kaya ipande miti ya matunda, kila kaya ipande miti ya aina mbalimbali ya kimvuli. Wale Wakristo wanafahamu Ezekieli 47:12, Biblia inasema ya kwamba kwenye kando kando ya huo mto kutakuwa na miti, miti ya matunda, miti ya kimvuli. Kama Mwenyezi Mungu anatambua umuhimu wa miti, sasa wewe Mtanzania mwenzangu, Mfipa mwenzangu, Mbambwe mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, tupande miti ili tuweze kuishi, kwa sababu miti inatupatia matunda na
Shukuru leo tumeungana viongozi ngazi ya mkoa kutoka ofisi ya katibu tawala wa mkoa, tuko na katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji, lakini pia tuko na katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga, afisa tawala pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali, mamlaka ya mapato, lakini pia tuko na wenzetu wa TANESCO, wakala wa misitu Tanzania, watumishi kutoka manispaa ya Sumbawanga, lakini pia na watumishi kutoka halmashauri ya Sumbawanga. Tunafahamu kwamba leo ni maadhimisho ya miaka ya 63 ya uhuru tangu tupate uhuru nchi yetu ya Tanzania, na kutokana na maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa na viongozi wetu wa juu kwamba tuadhimishe kwa kufanya shughuli za kijamii, tumefanya usafi soko la Laela pale kati, lakini pia tukaja hapa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Rukwa ambao tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia aliweka msingi, jiwe la msingi mwezi wa 7 shule hii, na tumeona umuhimu wake mkubwa kuja kupanda miti. Tumepanda miti zaidi ya miti 1000 ambayo imetolewa na Wakala wa Misitu Tanzania, tunawashukuru sana. Na miti tuliyopanda hapa ni miti ambayo ni kwa ajili ya mbao, lakini pia tumepanda miti kwa ajili ya matunda, lakini tumepanda pia miti kwa ajili ya kivuli. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwa sababu wanafunzi, hii ni shule na wanafunzi watakuwepo, wataitunza hii miti ili iweze kuonyesha mafanikio makubwa na itoe matunda makubwa, kwa sababu tunapambana pia na swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Utunzaji wa mazingira ni ajenda kubwa, ni ajenda muhimu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia nichukue nafasi hii niwashukuru wanahabari kwa taarifa zote ambazo wamezichukua. Asanteni sana.
Kwa wilaya ya Sumbawanga maeneo mengi yako wazi. Tunawashauri wananchi waje wachukue miche. Tuna miche zaidi ya milioni 1 kwenye bustani yetu ya miti ya wilaya ya Sumbawanga ambayo inaendeshwa na TFS. Waje wachukue miche ya miti wakapande kwenye maeneo ya kwao, na tumeandaa miche aina mbalimbali kwa ajili ya jiografia ya eneo lenyewe ya wilaya ya Sumbawanga. Kwa hiyo wanapokuja kuchukua miche, tunawashauri wachukue miche ipi kwa ajili ya kutokana na eneo alilotoka mwananchi.
Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Tadeo Maganga, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira manispaa ya Sumbawanga. Leo tarehe 9 Disemba 2024 ni kumbukizi ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Tuko hapa shule ya sekondari ya wasichana Laela, yani Rukwa Girls Secondary School. Tunafanya kumbukizi hii kwa kupanda miti. Tulianzia na usafi wa mazingira na sasa hivi tunatamatisha zoezi letu la sherehe za leo kwa kupanda miti. Ukiangalia eneo hili kwanza ni la wazi kabisa. Miti hii tuliyopanda itasaidia kukinga upepo haya majengo, itatupatia kivuli. Mwisho kabisa ikikua, tunaweza tukapogolea, tukapata matawi, tukapata nishati ya kupikia. Lakini kwa ujumla miti ina faida nyingi, ikiwepo kuleta hewa safi, kuleta mvua na mambo mengineyo.
Kwa majina naitwa Angeline Bidia, ni afisa uhusiano huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Rukwa. Tuko hapa leo, binafsi niko hapa kumwakilisha meneja wa TANESCO mkoa wa Rukwa, Mhandisi Nyanda Busumabu, na katika kuendelea kuadhimisha uhuru, kwa sasa ni miaka 63 ya uhuru, tumefika leo katika shule ya sekondari ya wasichana ya Rukwa, hasa kwa ajili ya lengo la kupanda miti, ikiwa ni moja katika kutunza mazingira, lakini kuhakikisha pia mazingira hayo pia yanawatunza watoto wetu wa kike katika shule hii, na hasa tukiendelea kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kuendelea kutupa kipaumbele watoto wa kike katika kukuza elimu yetu na kuja kuwa viongozi wakubwa katika nchi hii.
Mimi naitwa Jeremia Maunde, ni Assistant Regional Manager TRA, kwa maana ya manager msaidizi TRA mkoa wa Rukwa. Na sisi tumeamua kushiriki kwenye zoezi hili la kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba tusherehekee kwa kufanya shughuli za kijamii, na imekuwa kwetu ni chachu kubwa sana ambayo tumeifanya Hapa katika eneo hili la Laela kwa kupanda miti, lakini pia moja kati ya shughuli nyingine ilikuwa ni usafi. Kwa ndugu zangu, tumefurahi na tumeshiriki kama taasisi kuhakikisha kwamba tunasherehekea vizuri miaka hii 63 ambayo pia mikoa mingine inasherehekea.